Karibu Tuzo Online.
Zika mikwaju ya penalty 9 hivi, 9-8.
9-8.
9-8 imeamua
Mudathiri akifunga penati ya mwisho ya ushindi kuipeleka Azam finali Mapinduzi.
penalty ya mwisho finali. Lakini mchezo ambao umeleta mijadala mingi kwa namna ilivyokuwa, namna ya zile penalty, kocha kufanya mabadiliko muda ule wa mwisho, kumuingiza kipa mdaka penalty, afu kipa mwenyewe mdaka penalty zote hamna hata moja anayoonyesha kwamba anaweza wala akaikaribia kuidaka. Kwa hiyo yote yanatengeneza maswali kwa huyu kipa mdaka penalty kaingizwa. Sasa mbona hata haonyeshi kama anakaribia kudaka penalty?
Johora.
Umeona? Mwisho wa siku unatia lawama, tunamtia lawama.
Kwa nini tusiwapongeze wapigaji?
Lakini mwisho wa siku unapomuona huyu, yani udhaifu wa huyu ndio uimara wa mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana wapigaji walikuwa imara zaidi, lakini kulikuwa kuna ulazima wa kumbadilisha kipa ili kumuingiza kipa mdaka penalty.
Kwa Yanga wana makipa wawili. Yanga na makipa wawili.
Sasa yule kama hajacheza dakika sasa kama hajaingizwa muda wote dakika 90 unamuingiza dakika 90 mdaka penalty sasa.
Mdaka mishale na mdaka penati kwa maoni yako.
Yeah, wakati mwingine yeah, Alex ni sawa na wapigaji.
Kipa mdaka penalty sasa.
Yaani kuna wachezaji wao kwenye penati ni wapigaji wazuri.
Mahiri.
Huwa wanaingia dakika 2 za mwisho inapoonekana game hii inaelekea kwenye penati.
Wakisha
Kwa sababu mnaweza kuwa na mtu ni mpambanaji kweli kweli ndani ya dakika 90.
jamani tuwaingize huko.
Lakini ikifika kwenye mikwaju, yeye mwenyewe kwanza haamini kama anaweza akafunga. Wapo wachezaji Alex ambaye haamini. Yeye anasema baya kama mnanipa sawa lakini nikikosa msinilaumu.
Kwa hiyo maana yake huyo tayari kwanza kiakili huyo hayuko sawa.
Tayari. Kwa hiyo kama vile ambavyo anabadilishwa mpigaji, na pia magolikipa wapo ambao ni imara kwenye eneo la kudaka penalty. La inawezekana na Johora akawa ni miongoni mwa hao magolikipa. Kwa mfano kama mimi nakuwa kocha, Juma Kaseja yuko nje, kama kipa wangu wa sabu, tunakwenda kwenye penalty.
Alafu penalty.
Wazo utakaonijia tu kwamba bana hizi dakika 2 ziingie hapa.
Kwa sababu Juma tayari ule kasha prove.
Kwa sababu mimi kwangu amesha prove kwamba huyu anaweza kucheza mikwaju ya penalty. Kwa hiyo nikimuingiza akifungwa isije tena mjadala kwa nini nimemuingiza wakati mimi tayari alikuwa ameshanionyesha anaweza kufanya hiki kitu. Kwa hiyo mambo ya kipa kuingia hayaanzii tu pale kwenye mechi. Huwa yanaanzia kuanzia kwenye maandalizi ya mchezo. Kwamba bana mchezo wetu unakwenda kwenye dakika 90 ya kupatikana, tutakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty.
Dakika 90 ya kupatikana mshindi.
Kwa lazima tunavyotrain kwanza tuwe tumeshapata wapigaji wa kwanza mpaka watano, halafu ile wa sita mpaka kuishia ni yule ambaye atajisikia yuko tayari kwenda kupiga.
Kwa lazima tuwe na wapigaji hapa. Yuko tayari lakini wale watano lazima waeleweke kabisa.
Lazima waeleweke ambao watakwenda kupiga. Kwa hiyo mwalimu inapokwisha na goalkeeper gani, kocha wa makipa ana recommend kwamba huyu kwenye penalty atatusaidia.
Uweze kusaidia.
Kwa sababu watu mwingine mnafanya mazoezi ya kupiga, wote mko pale mnaona nani anadaka.
Nani anawalao ana mwelekeo
Nani ana mwelekeo wa kufanya mpigaji awe na ugumu wa kufunga. Kwa hiyo mwalimu anatoka na kile kitu, na wakati mwingine huwa goalkeeper anataarifiwa kabisa.
Anaambiwa
Bana, kama tutafika kwenye mikwaju ya penalty, wewe jiandae, ndio jukumu lako la kwenda kufanya kwenye timu kwa siku ya leo.
wanamjenga kiakili maana.
Na yule ambaye anacheza pia huwa anaambiwa kwamba bana, kuna wakati ukifika tutakupumzisha, ataingia fulani kwa ajili ya mikwaju hiyo ya penalty.
Anaambiwa kabisa. Ya penalty.
Kwa hiyo mwalimu anafanya kile ambacho ametoka nacho kwenye mazoezi, lakini unaweza kufika kwenye mechi ni sawa na kumpanga mtu kwenye mechi. Unajua sisi ambao sasa hivi tumekaa tunachambua, ni rahisi kujua kwa nini fulani hakustahili kuanza. Ni kwa sababu ameshafanya. Yaani mimi nakuja kuzungumza kitu ambacho kimeshafanyika. Mwalimu anafanya kitu ambacho kitafanyika baadaye.
Kwa hiyo inakuwa kama wakati mwingine kama ni gambo, yani kama bahati nasibu fulani hivi.
Kwa hiyo sasa kwa sababu mwalimu anafanya kitu ambacho kitatokea, kikifanikiwa ni shujaa, kisipofanikiwa nitakuja mimi ambaye nimekiona hakijatokea.
Kikifanikiwa shujaa. Ndio unafanya unatoa kasoro, unakosoa kosoa.
Na ndio, kwa hiyo mimi naona kwa mtazamo wangu mwalimu alikuwa yuko sahihi kumwamini mtu ambaye tayari ameshamjengea hiyo imani kwenye viwanja vingine vya mazoezi.
Ndio kitu.
Na hii inakwenda katika mazingira yote ambayo tunaangalia mpira kwa elimu hii ya Kiemba, kwamba kuna wakati mwalimu akurupuki tu kwa sababu benchi lake la ufundi ni pana, ana kocha wa makipa pale. Kwa hiyo usikute wao wamefanya conversation, ndio wakati mwingine tunachelewa kumlaumu mtu kama Kaze. Usikute wameshafanya conversation kwamba Johora anapaswa kwenda kuchukua nafasi ya Msheri kwa sababu ya maandalizi ya mchezo walioyafanya kuelekea katika mechi dhidi ya Azam.
Mimi kuna sehemu ambayo bado napata ukakasi hasa kwenye Johora. Unapokuwa na Juma Kaseja bench, alafu labda anadaka tuseme labda Aishi au yoyote, nitaamini kwamba Juma Kaseja anastahili kwa sababu amewahi kufanya hivyo before. Amewahi kucheza penalties nyingi. Lakini pia unapokuja kwenye comparison kati ya Johora na Mshery, bado maandalizi ya kwenye mazoezi pekee mimi huwa hayanitoshi kwenye kuamini kwamba nitakachokifanya ndio hicho, kwa sababu watakaoenda kupiga penati sio wachezaji wa Yanga, ni wachezaji wa timu.
Hata mtu atafanya.
Wanataka kufunga.
Kwa hiyo ni lazima
Kwa mazoezini watu hawafungi.
Kwa hiyo mazoezi anapigiwa na wachezaji wa Yanga, lakini kwenye mechi anapigiwa
wachezaji wa Yanga kwenye mechi na kwa hiyo lazima
Kwa mazoezini wanampigia pasi, kwenye mechi watu wanapiga kufunga.
wanapiga kweli, wanakuja kufunga.
sikiliza Lwambano, kuna jambo ambalo nataka niliweke sawa. Wakati fulani mchezaji huwa takwimu zake za kwenye competitive match ndo zinampa advantage.
Very true.
Kuna wachezaji wanaweza kukufanyia vizuri kwenye training, ukamleta kwenye pitch kwenye mechi ngumu akashindwa kuperform kama ambavyo anaperform kwenye training.
Mechi.
Kwa kwangu mimi kuna sababu kubwa ambazo naziona ambazo Mshery alipaswa kumaliza game. Kwanza, saikolojia ya mchezo husika. Tayari Mshery alisha yani ile match fitness, ile saikolojia ya mchezo tayari ishambeba. Amefanya vizuri kwa dakika 90. Pili, ukija kwa Eric Johora tunajiuliza advantage ni ipi kwenye risk yake. Ukimchezesha katika hii game akaingia dakika chache hizi akiwa hana fitness, pressure itakuwa kubwa sana kwake. Lakini je, Mshery akiendelea mpaka dakika 90, what will be? Yaani Mshery akifunga dakika 90 hakuna mjadala ambao utakaotokea. Lakini leo Johora akiingia dakika hizi chache akashindwa kudeliver, mjadala utakuwa ni mkubwa kama ambao tunauona hivi sasa. Kitu ambacho kwa afya ya Johora binafsi sio njema kwake, kwa sababu tayari tension inaanza kuwa kubwa. Hata kwa mwalimu mwenyewe sasa hivi tunaanza kumjadili, kwa nini alifanya vile, kwa nini alifanya vile. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kwa aina ya mchezo, lakini pia stats hazimbebi Johora katika haya mazingira. Yaani hakuna takwimu ambazo zinambeba Johora ambazo watu wanaziona. Leo hii Kaseja akifunga penalti watu wanamjua ni bahati mbaya.
Unajua
Kwa hiyo wewe unataka kujua kwamba ameprove wapi mpaka leo
Before that, mpaka leo
Sasa
tumwamini kuhusu mikwaju.
aminiwe,
Alex
na wote
sio mazoezini pekee.
amesha prove wapi mpaka kuja Yanga?
Ndio ina maana huko ndo alikuwa dakia penalti huko. Kabla hajaja Yanga alikuwa anadakia penalti huko, kabla hajaja Yanga ndo alikuwa anadakia penalti.
unajua
Ukaja
na wakati mwingine ndio hiyo sasa, jibu hilo rahisi sana. Na wakati mwingine ndio huwa tunajijibu wenyewe. Leo hii Johora angedaka penalti angalau mbili au moja, angekuwa shujaa.
shujaa.
Yaani wakati mwingine huwa tuna mazingira yanatufanya tuamini kile ambacho kimetokea, kwamba huyu mpaka anakwenda kudaka zile penalti, tunaamini benchi la ufundi
Limejiridhisha.
Imejiridhisha Yanga.
limejiridhisha na kocha makipa yuko pale anaamini bwana wewe huyu kwa namna tulivyo train kuelekea katika hatua hii ya semifinals, huyu anastahili kwenda.